Shalom kijana.
Shalomi wise dingide. Yechu yechu.
Yachu, kutokana na uchafu wetu.
Nani mchafu jombi unakuja kuleta mamrondi ndani gani hapa?
Ni dhambi. Kutokana na dhambi zetu Bwana aliuawa msalabani ili kutuokoa. Hivyo ni kama tumemuua mimi na wewe.
Ora mwana unakuja kunihusishaje kwenye hiyo matukio arifu?
Namzungumzia Yesu wa Nazareti.
Nani ambaye amanyi usi Emanuenga mwana wa seremala kwa zake kule Ngalimi ametuliaga nagata kwere na mtu mkaja mkamtaitisha ise. Ni wewe na Pilato wise, Herode wise, Yuda wise, mkaja mkamkalisha na kina Farisayo wise. Mnamanya kabisa hii damu ya mtu, yani damu ya mtu inakusakanya kila mahali dingide. Sasa na amenipigia matingilingili huko Fiade. Ameniambia akikamba akiwadanya nyie, yani ni kunzi jabali, kunzi jabali, kunzi jabali, madaga mamoto. Na mnadanja na mimi ndo ajenti wake kabisa, ameniambia naanza na wewe.
MC Pilipili washa washa. Oh my God. Bwana, niko fresh kabisa bwana, na mimi kama MC wa taifa zima la Tanzania na visiwani. Bwana, nimefurahi sana serious kwa kitu ambacho kama Timamu anafanya na Mjeshi pamoja na wengineo. Mimi of course sio mtu wa movie sana, na most of the time kuna watu ambao tunasema na sasa hivi unajua Bongo Movie iliondoka na Kanumba nini nini, unajua kwa sababu tumekosa wale waigizaji ambao wana uwezo. Tuna waigizaji wenye maumbo na sura, lakini waigizaji wenye uwezo, wenye ile ability, ile nguvu, ule uwezo kabisa. Na kwa kweli in a very serious way ya vijana wa Timamu wamefanya kazi nzuri sana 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 sana. Mimi hii ndio movie moja kati ya movie zangu chache sana ambazo nasema kwamba hii movie bwana siwezi kukosa. Sasa movie, kuna mamovie ya kina Kevin Hart, unajua movie ya kama nimeona kuna movie nyingine ya Mr Bean anaitoa, si unapanga kabisa kwenda. Hata Kevin Hart hatojua, hata hataona kama nimemsupport, lakini tumeenda mara nyingi sana. So mimi nafikiri ni nafasi nzuri sana ya kwenda kusupport Sema, na nimefurahi kwa sababu wamefanya kiingilio ni shilingi 10,000 tu, 10,000. Sasa mimi MC wa taifa, MC pekee ambaye Tanzania nzima nina BMW. Na pale nje mmeiona imepaki pale. Ndio yani Tanzania nzima bara na visiwani. Maana mpaka MC wa Mafia huko wapi, mimi pekee yangu na BMW. Kwenye wasanii tuko sita tu. Na tuna group letu la WhatsApp. Sasa mimi nitaingiaje kwa 10,000? Sasa hii mimi sasa bwana nitatoa hata almost 50,000 50 hivi. 50,000 50 ili tuunge mkono, kwa sababu hii ni movie yetu. Sio ya vijana lakini ya kwetu. Na hichi ni wanaenda katika kiwango kingine. Tumezoea bongo movie zile za mganga na kuwepo, kunakuwa kuna mlinzi, mlinzi ana vichekesho ndo anafungua nani nanilie geti, anaruka. Lakini mimi bwana Mjeshi alivyonitumia trailer tu kwamba anaenda dididi, afu akawa anaangalia picha hivi, ghafla akafanya yani ile mimi mwenyewe nitupa simu hivi. Kwa hiyo nikasema bwana hao jamaa wameweza kuongea na hisia zangu. So that's a very nice movie. Naomba sisi kama Watanzania, sisi kama wasanii, siku hiyo tusikose tarehe 1 mwezi wa 12. Bado tuna nafasi ya kutosha. Yaani hata ukaamua kuweka 1000 moja kila siku, ndani ya wiki mbili tu umechukua ni shilingi 10,000 tu. Kwa hiyo siku hiyo mimi nataka tujae mpaka tuingie hata vyumba hata viwili pale Mlimani City. Ni very serious wewe bwana. Tuweze kuangalia bwana kina Mjeshi kina nani sema bwana kile tulikuwa tunaangalia makatili, sijui nani anaruka hata umjui, lakini sasa hivi tukienda kuiangalia hii movie, mtu ambaye anaigiza pale, ukitoka nje unapiga naye picha, unamuona pale, una enjoy. Bwana mimi kama MC wa taifa nimechukua hizi mbili kwa 50 50, kwa 50,000 50 ili kuweza kuwasupport, na hii ni kuonyesha kwamba sitokuja peke yangu, nitakuja mimi kama MC mwenyewe wa taifa, na nitakuja na Shemela wa taifa mwenyewe Cute Mena, na kuja naye pale. Alafu tukitoka ile saa 5 saa 5 ndio tunatoka, yeye anaenda kwao na mimi naenda kwetu.